Festo Richard Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Kimei, na muda ukiruhusu tutamalizia na Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti waziri. Jambo la kwanza, ninaunga hoja mkono bajeti hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumpongeza mwenyekiti wa kamati ambayo mimi pia ni mjumbe, ndugu Timotheo Mnzava, mwenyekiti wa kamati ya ardhi na maliasili na utalii, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kibunge ya kuheshimisha bunge, lakini pia maono na vipaumbele vya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kamati inaleta ripoti ambayo inaakisi maisha halisi ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na mambo machache. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, hatuna nia mbaya na wizara yako. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri, hatuna nia kabisa mbaya na watendaji wako. Haya yote tunazungumza kwa mustakabali wa wananchi wetu walioko nje ambao nao wanategemea sisi kama wawakilishi wao tuguse maisha yao. Sasa kuna jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, sisi watu wa Makete tuna hoja moja Mheshimiwa Waziri kuhusu Regrow. Mradi wa Regrow Phase 2 tunawaomba sana kwenye Regrow Phase 2 mtupangie hifadhi yetu ya Kitulo iweze kuingia katika mradi wa Regrow Phase 2. Tunahitaji wa barabara, tunahitaji kiwanja cha ndege pale Kitekero. Nashukuru wataalamu walikuja, itaisaidia pekee barani Afrika hifadhi ya maua. Lakini pia tulileta pendekezo kwenu la kuongezewa idadi ya wanyama. Kuna wanyama mlituletea, nadhani utafiti utakuwa umekamilika kwa sababu wanyama wamekaa zaidi ya miaka 10 pale. Inawezekana umeshakamilika utafiti huo. Tunahitaji kuongezewa idadi ya wanyama ili tuongeze idadi ya watalii kwa maana ya jimbo la Makete. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana kwenye Regrow Phase 2 Kitulo isisahaulike. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye swala la bilioni 19. Waheshimiwa wabunge, sisi kama kamati tumeliona hili jambo la bilioni 19. Kwanza nia njema ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi kama kamati tulishapitisha bajeti ya Wizara ya Maliasili kwenye kamati yetu, lakini Mheshimiwa Rais akaona vyema wizara hii aiongeze bilioni 19. Sisi kama kamati tukaangalia mgawanyo wa fedha ulioletwa na wizara hauna tija kwa maslahi mapana ya taifa letu. Katika nyongeza ya bilioni 19 unatoa zaidi ya bilioni 5, chini ya just bilioni 5, bilioni 5 pekee ndio unapeleka kwenye shughuli za maendeleo. The rest bilioni 14 inaenda kama OC. Wakati tayari wizara ilishapitisha OC yake kwenye miradi mbalimbali. Hii sisi tukaona kama kamati hatuwatendei haki wa Tanzania. Tukaona ni vema shauri kwenye ripoti yake mtusaidie jinsi gani tuweze kuokoa fedha hizi ziweze kwenda kuleta tija kwa Tanzania. Sisi wabunge tuliona ni vema fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za maendeleo zikawa ni nyingi. Kwa nini? Asubuhi ya leo tulitaka tuahirishe bunge hapo kwa sababu ya changamoto ya mamba kule Buchosa. Wale watu wanachokihitaji ni kuona mamba wanavuliwa, na ni fedha hizi zinatakiwa zitumike. Achana na hiyo, ukienda kwenye hifadhi zetu, moja kati ya hifadhi sisi tunatangazwa kama kivutio namba 2 kwa utalii duniani. Moja kati ya changamoto kubwa kwenye hifadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto ya miundombinu mibaya ya barabara. Achana na hivyo, nenda kwenye swala la kupambana na tembo. Kuna changamoto ya vituo vya askari havipo, wizara haina fedha kujenga vituo vingi. Tuliona kwamba fedha ielekezwe huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto nyingi lukuki zinazoibeba wizara ambazo kama tutatumia fedha hizi kugusa maslahi ya Watanzania tutakuwa tumeokoa jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niliombe bunge lako na nimuombe Mheshimiwa Waziri, hatuna nia mbaya, tunajua ni mchapakazi sana na kwa kweli umetuhusisha sisi wabunge kwenye shughuli nyingi za utatuzi wa matatizo ya wananchi wetu. Lakini kwenye hili la bilioni 19, Mheshimiwa Waziri, sisi kama wabunge hatuwezi kuwa tayari. Lazima tulinde fedha ya serikali yetu, lazima tuguse maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana mgawanyo wa fedha hii tukaachana na mambo ya OC ambayo mlikuwa mmeyapanga ya hizo bilioni 14 kwenda kwenye matumizi ya kawaida. Tuende kwenye utaratibu wa kawaida. Hii ni issue ya nchi. Tukizungumza wataalamu wanakuja na lugha nyingi za kwamba unajua ukomo wa budget, framework, kikaenda panda shuka nyingi. Sisi tunazungumzia maisha halisi ya Mtanzania ambaye ukimwambia swala la ukomo wa budget au framework ya budget haifanyi kazi, hawezi kukufahamu. Anachofahamu kuna tembo anasumbua kwenye eneo lake. Kwa sisi kama kamati tuliona ni vema Mheshimiwa Waziri, Utusaidie hizi fedha ziende kuleta tija kwa wananchi wetu. Hatuko tayari kuona kwamba huu mgawanyo wa fedha unaenda huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine niipongeze serikali, watu wa Ngorongoro na watu wa NCCA, amana watu wa NCCA na watu wa TANAPA, fedha imerudi kwenu, mnakusanya na mnapanga matumizi. Hili lilikuwa ni kilio kikubwa cha wizara kuona hili jambo linafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi letu ni moja. Moja kati ya kashfa kubwa za TANAPA na NCCA ni matumizi mabaya ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ripoti ya CAG, ninayo ripoti ya CAG, ikisoma TANAPA na Ngorongoro hawana rekodi nzuri kwenye ripoti ya CAG kwenye matumizi ya fedha. Mheshimiwa Waziri, sisi kurudisha fedha hizi hatutegemei kuona bodi tena zinaenda kukaa Ulaya. Hatutegemei matumizi ya fedha yakiwa mabaya, tunategemea udhibiti mkubwa wa fedha hizi. Ninajua baada ya kurudisha fedha hizi kukusanywa na TANAPA na NCCA, kuna msururu wa watendaji wa serikali wataanza kuomba kazi kwenda NCCA na TANAPA, kwa sababu tayari wameonyesha na kichaka na athari ya fedha iliyoko kule. Sisi tukuombe Mheshimiwa Waziri, simama imara, dhibiti matumizi. Rais anakutegemea, utacontrol hili jambo. Serikali baadaye isituone burden, kwa sababu moja kati ya hoja ya serikali kuondoa hizi fedha zikusanywe na serikali kuu ilikuwa ni matumizi mabaya. Sisi tumezirudisha. Tuombe Mheshimiwa Waziri, simamia fedha hizi zikusanywe vizuri, ziweze kuleta tija, na hifadhi zetu Mheshimiwa Waziri lazima tuone development. Magari ametoka kumzungumza hapa Mheshimiwa Moshi, mbunge wa Moshi amezungumza magari ya four wheels zinazotumika sasa kwenye hifadhi zetu zimepitwa na wakati. Sasa hizi wanataka kutumia magari ya kisasa, lakini barabara zetu haziruhusu. Ni fedha hizi zitaenda kutumika kwenda kusaidia huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa ni ya kwangu. Mwisho kabisa, tunaiomba Bodi ya Utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio custodian wa utangazaji wa utalii.
Muda wako umeisha, Mheshimiwa Sanga.
Najua Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo moja tu kwenye swala la utalii, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Sio kila mtu anafaa kutangaza utalii. Mheshimiwa Waziri, unajua hata wewe mtu akikuombea kula, sio kila mtu atakuombea kula ushinde.
Mheshimiwa Sanga, hitimisha.
Kuna mtu akikuombea kula unaanguka. Tunaomba utalii wetu utangazwe na watu smart na muachie custodian wa utalii watangaze utalii wa nchi yetu.
Umeeleweka Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na Mungu akubariki.
Asante.